Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana nimerudi tena, Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nione wa mama wanamwambia Bwana umetutendea.
Naomba kwa heshima kabisa na taadhima nimlete mnenaji wetu mkuu wa kongamano hili. Ni mtumishi wa Mungu, ni mama yetu, ni kiongozi wetu, ni mama askofu wetu mkuu wa makanisa ya Calvary Assemblies of God. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu mama amekuwa ni mnyenyekevu, mama amekuwa ni mpole, mama amekuwa na upendo. Naomba wakati anakuja, ningetamani wote tusimame. Piga makofi mengi. Kiukweli ana mambo mengi mno, ratiba yake ni imebana mno, lakini kwa sababu anatupenda watu wa Kigogo akakubali kuja japo kwa uchache. Hebu naomba kwa huu muda ambao atakuwa nasi, tega sikio lako, hekima imejaa hapa. Amina. Mama, karibu sana. Amen.
Amen. Haleluya. Wamama, Mungu awabariki. Lakini kabla hatujaanza, nimshukuru sana mchungaji kiongozi pamoja na mke wake mchungaji Mbuluma pamoja na Hilda ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Jewawi Taifa, mkurugenzi naibu. Mnajua hilo eh? Mnajua hilo? Neema imewashukia Kigogo. Nishukuru kwa wanenaji wenzangu na kwa ajili ya mzee wa kanisa, ni mzee wa kanisa. Mungu abariki. Asante sana mkurugenzi naibu pamoja na mchungaji kiongozi kwa kunipa fursa hii ninene na wamama. Lakini mwisho ni washukuru nyie ambao mmejumuika, kwa maana kama kongamano hili msingekuja basi lisingekuwa na nguvu. Lakini kwa sababu ya ujio wako, najua umeacha vitu, kuna kitu Mungu anataka kufanya na sisi. Amen. Mko tayari? Hebu jinyoshe. Hebu jinyoshe, tembea kidogo, hatua mbele, cheka. Cheka, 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 cheka kidogo. Umecheka, umezungumza na mwenzako eh? Umecheka. Umejua maana ya pesa. Hata mtu akikosea eti pesa, akiwa na pesa waseme amekosea. Amen. Basi hebu tumshukuru Mungu. Baba, ubariki neno hili katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naweza ukakaa. Somo langu ni nafasi ya mwanamke katika kujenga familia bora yenye maadili, yaani mwanamke kujitambua. Amen. Ndio kichwa cha somo kama naibu mkurugenzi wa Jewawi alivyonitumia. Amen. Nafasi ya mwanamke katika kujenga familia bora yenye maadili. Yaani mwanamke, kwa maneno mengine kwenye mabano, mwanamke kujitambua. Mimi ni mwalimu, wanapenda nifundishe ili watu waelewe. Kwa sababu kama mlivyosema ni ukombozi wa fikra. Huhitaji mahubiri. Ukombozi wa fikra ili watu wafunguliwe lazima wafundishwe. Kwa hiyo naomba tu makini wako, masikio yako na moyo wako. Amen. Nikaanza kuangalia tuseme familia ni nini?
Pointi nyingine, umuhimu wa familia. Namba 3, nafasi ya mwanamke katika kujenga familia bora. Na mengine tutaendelea. Amen. Inapofika kwenye familia, kwanza nianze kwa kusema hivi ya kwamba sisi wote tu sawa mbele za Mwenyezi Mungu, tumefanana, tuna thamani sawa mbele ya Mungu, mwanamke na mwanamume. Naomba hilo liwe kichwani kwako, liwe kwenye fikra yako. Inapofika katika mtazamo wa Mungu, anapoangalia mwanadamu, anapotuangalia wote, anapokuangalia wewe na mwanamume, haoni tofauti. Wote tu sawa, tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Kwa hiyo tu wa thamani moja, sawa na mwanamume. Amen. Mila na desturi ndio ziliwafanya wanawake wasijitambue nafasi zao na uthamani wao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunakwenda wote pamoja. Mila na desturi na mazingira tuliyokulia ndio yalitufanya tukafikiri ya kwamba mwanamke ni kichombo cha ambacho hakina thamani, na kwa hivyo ikamwathiri mwanamke akashindwa kujitambua. Haleluya! Lakini wote mbele za Mungu tu sawa, isipokuwa inapokuja majukumu ndio tunatofautiana. Hata kwenye familia wote tu sawa, mwanamke na mwanamume ni sawa. Inapokuja kanisani mwanamke na mwanamume ni sawa. Inapokuja kwenye jamii mwanamke na mwanamume ni sawa. Lakini majukumu na hasa kwenye familia ndio yanatufanya tunakuwa tofauti. Kwa hiyo ukijua jukumu lako, ukajitambua na ukajua kwamba kwa nini Mungu amekuweka kwenye hiyo familia, kwa nini Mungu amekuweka kwenye hiyo jamii, kwa nini Mungu amekuweka ndani ya kanisa, ukatambua wajibu wako ama majukumu yako, lazima kuna kitu kinatokea. Lazima ndani ya kanisa kuna kitu kitatokea. Lazima ndani ya familia kuna jambo la tofauti litatokea. Lazima kwenye jamii kuna jambo litatokea. Mungu ndiye mwanzilishi wa familia. Na inapofika kwa familia, Mungu yuko makini sana. Katika kile kitabu cha Yeremia 31 mstari wa kwanza akasema, mimi ndiye Mungu wa familia zote. 31 mstari wa kwanza anasema, mimi ndio Mungu wa familia zote. Familia ndio msingi wa taasisi ya msingi katika jamii. Unapotafuta kwenye jamii ni taasisi gani ya muhimu, ni lazima urudi kwenye familia. Kwa hiyo familia ni taasisi ya msingi. Ukiona, kwa maana mengine, ukiona kanisani mambo hayako vizuri, ukiona kwenye jamii mambo hayako vizuri, tunarudi, tunasema unarudi kwenye chanzo, ama tunarudi kwenye root cause. Tunarudi kwenye msingi, na huo msingi ni familia. Kwenye familia ni mahali ambapo Mungu amepatenga. Familia ni mahali ambapo Mungu amepatenga maisha ya watu yaanze. Kila mtu hapa kabla hatujafika kanisani umetoka kwenye familia.
Maisha yako yalianzia kwenye familia. Maisha yangu yameanzia kwenye familia. Maisha yetu yote yameanza kwenye familia. Kwa hiyo familia ni mahali Mungu amepatenga maalum sana maisha ya kila mtu, maisha ya kila mwinjilisti, maisha ya kila nabii, maisha ya kila mtume, maisha ya kila mfanyibiashara wa kimataifa, maisha ya kila raisi, maisha ya kila mwanasiasa yaanze hapo. Amen. Amen. Amina. Si tu maisha yaanze hapo. Si tu maisha yangu yaanze hapo. Si tu maisha yetu yaanze hapo, lakini huyo mtu alelewe. Alelewe. Haleluya. Alafu makusudi ya Mungu yamkini yajulikane akiwa kwenye familia. Halafu anakuja sasa na kanisani, anatoka kwenye jamii. Amen. Mnamkumbuka mke wa Manoa? Manoa mke wake alikuwa tasa, lakini malaika wa Bwana akamwendea. Hakumtokea kwanza mme wake. Sio kwamba mme wake alikuwa hana sehemu yake, lakini lile jambo, ule ujumbe, lile jambo ambalo Mungu alikuwa anataka alifanye, lilibidi agenda, abebe hiyo agenda kwanza. Mke wa Manoa akamwendea akamwambia, wewe mke wa Manoa ni mgumba, lakini kuna kitu nataka nikuambie. Utazaa mtoto, lakini huyo mtoto wakati ukiwa na ujauzito usinywe kitu chochote cha kileo, wala usijinajisi ukaenda mahali ukagusa kitu najisi, kwa maana anayezaliwa ni Mnazareti, ni Mnazarayo, ni Masihi, ni mpakwa mafuta. Kwa hiyo mama akamegewa ile siri. Kwa hiyo wamama, unaona majukumu yanaanza hapo. Kujitambua kunaanza hapo. Kwamba Mungu, ukikaa na Mungu vizuri, mama akikaa na Mungu vizuri, anaweza akajua Mungu anataka nini kwa ajili ya watoto wake. Mungu anaweza akakufunulia akakuambia mtoto huyu ni nani na nani, tutakwenda kuangalia huku. Haleluya. Lakini uzuri wa yule mama hakunyamaza. Akaenda akamwambia mme wake, mme wangu, malaika wa Bwana amenitokea akaniambia hivi na hivi. Haleluya. Basi na mme wake, kwa maana alikuwa ni kiongozi, akamsikiliza mke wake. Akasema hebu tuombe tena huyo malaika arudi. Akarudi. Akawaambia vile vile. Haleluya. Na Manoa akajua mke wangu ni kweli ametembelewa na malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wamama, inapokuja kwenye familia ni kitu cha muhimu sana. Yeye ndiye. Kwa hiyo sisi tunashiriki na Mungu. Wewe ni mshirika na Mungu. Wanawake ni washirika na Mungu kuhusu maisha ya watu, kuhusu kuzaliwa kwa watu, kuhusu kuzaliwa kwa mitume, kuhusu kuzaliwa kwa wanasiasa, kuhusu kuzaliwa kwa kila mtu ambaye Mungu ana makusudi naye. Mungu anaanza kukushirikisha. Umsaidie Mungu, uwe mtendaji kazi na Mungu tangu mwanzo. Sasa kama huyo mwanamke ajui, hata kama ni unafikiri mke wa Manoa, naona alikuwa na ufahamu kidogo kuhusu Mungu. Maana yake asingekuwa anajitambua, angejua ni malaika.
Wamama, angejua ni malaika. Haleluya! Angejua ni malaika. Jitambue. Jitambue. Wewe ni mtendakazi na Mungu kwenye familia yako, kwa habari ya ulezi, kwa habari ya kulea watoto, kwa habari ya kulea maisha ya watu ambao Mungu ana makusudi nao. Kwa hiyo kaa vizuri. Huwezi ukafanya hivyo kama hujakaa vizuri na Mungu. Muulize jirani yake, makusudi yako na Mungu yakoje? Mahusiano yako na Mungu yakoje? Muulize mahusiano yako na Mungu yakoje? Kusudi jingine la familia ni Mungu alikusudia ainue kizazi cha kiungu. Kizazi cha kiungu. Mungu tangu mwanzo alikusudia kizazi cha kiungu ama uzazi wa kiungu uanzie kwenye familia. Naomba mtu mmoja asome katika kile kitabu cha Malaki 2:15.
Tasoma Malaki sura ya 2 mstari wa 15. Biblia inasema, hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana.
Hebu rudia tena vizuri binti yangu.
Tarudia.
Soma tu, soma kwa kituo kabisa.
Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu.
Amen. Hapo tu. Kwenye tafsiri yangu amesema hivi, je, Mungu has not the one God made you? Anasema je, Mungu siye aliyewaumba wote? Anazungumza kwa habari ya mwanamume na mwanamke. Alafu anasema hivi, anasema wote ni wa Mungu katika mwili na katika roho. Alafu anasema na Mungu anataka nini kwenu? Anasema ni uzao wa kiungu. Amen. Anasema ni uzao wa kiungu. Kwa hiyo akasema muwe makini. Kwa hiyo kwenye familia wa mama ni mahali ambapo Mungu alikusudia uzao wa kiungu. Na tunajifunza kwa habari ya kuwa na familia bora, si ndio hivyo? Yenye maadili. Kwa hiyo mama lazima atambue, lazima utambue kwamba kwenye familia yangu mimi nimeolewa, Mungu amekusudia kutoka kwenye tumbo langu watoto nitakaozaa wawe ni uzao wa kiungu. Amina. Yaani tangu una mimba mpaka unazaa, unaanza kulea kakiwa kadogo, lazima ujue kwamba Mungu amenikusudia mimi akaniamini nizae uzao wa kiungu. Kwa hiyo lazima niwe makini. Jana nilikuwa naangalia kwenye YouTube mtandao. Ni leo ama jana, ni leo asubuhi. Nikaona binti mmoja eti anasema mtoto wake amebakwa wa miaka 3. Anashtaki kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Makonda. Alikuwa anasikiliza kero za watu. Huyo binti anasema wamembaka mtoto wangu wa miaka 3. Na sasa hata hajapona, nimempeleka hospitalini, anatokwa damu, anavaa tu pampers.
Nikawaza, nikamwangalia yule binti nikasema, huyu binti naye jamani, mtoto wa miaka 3 alimwacha wapi? Pamoja na kwamba kuna uovu duniani, alimwacha wapi mpaka mtoto wa miaka 3 abakwe? Akasema polisi, nimeenda polisi Marieti, wameniambia sijui nini, wananizungusha zungusha tu. Wamama tuwe makini. Sasa huo shetani ameanza kuharibu uzao wa kiungu huo. Wamama, ni kweli tunatafuta pesa. Mtumishi wa Mungu kama ulivyosema ni pesa. Lazima na mimi natafuta pesa na nitawaambia hilo somo lazima nifanyie kazi, lakini usisahau mama anayejitambua lazima ajue watoto wake amebeba. Mungu amemwamini. Mungu yeye ni wakili wa kulea uzao wa kiungu. Nikapata ushuhuda tena wa mtu mmoja, sitaki nizungumze. Akawa ni wiki hii, akawa ananiambia, unajua mchungaji, siku hizi tulikuwa tunaenda, tulikuwa tuende Zanzibar kikazi, tukafanya huko workshop ya kama siku 4, lakini wenzetu tangu wameenda ni karibu nusu mwaka unaisha, sisi hatujaenda. Huyo mtu akasema sijui, lakini nimekuja kujua, nimesikia sikia wanasema wale walioenda wa kwanza walienda na binti mmoja, na huyo binti kati walienda na wanawake, ni wanawake na wanaume, ni ofisini. Huyo binti akafika kwenye kuogelea, alikuwa amevaa tu kichupi na brazia, na wanaume wapo. Amen. Yaani ni habari za kweli. Akasema basi baada ya hapo eti akaenda kulala na kijana mmoja. Yule kijana amelala naye, na huyo anasema huyo kabinti ndio kamanza tu kazi kwenye hiyo taasisi. Kapya hata akajaajiriwa. Akaenda sasa yule akaenda akawaita wenzake. Kwa hiyo wenzake wanaume wote wakamuingilia mpaka choo kikubwa kikatoka. Kikatoka, wakachafua mashuka. Wakaacha kinyesi kwenye mashuka hotelini. Sasa wale watu wa hotelini wakapiga simu kwa mkurugenzi wa taasisi kusema, jamani, mambo gani mlituletea? Mambo ya ajabu. Na ako kabinti bado kako kazini. Sasa wamama ndio sisi, kuna mahali pameharibika. Unajua shetani anashambulia familia, anashambulia ndoa na familia, kwa maana anajua familia na ndoa iliyo nzuri ni mfano wa kanisa na Yesu Kristo. Kwa hiyo atapinga, kwa maana kwa njia tu ya familia na ndoa kukaa vizuri kuna mahubiri tosha. Kuna watu wengine wataokoka tu wakiona familia ya fulani iko vizuri, wakiona ndoa zetu ziko vizuri. Kwa hiyo anaanza kuzipiga vita, anaanza kupiga vita familia, anaanza kwa watoto, anaanza kwa mme. Sasa Mungu amekuokoa kwa makusudi mama. Watoto wangu watamjua Mungu, watamtumikia Mungu. Amen. Lakini sisi tuna sehemu ya kufanya na Mungu ana sehemu ya kufanya nini? Ya kufanya. Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mama ni mlezi. Mama ni mlezi wa familia. Wanaume mara nyingi si walezi, ni viongozi kweli jamani. Lakini anayejua ya ndani, anayejua kila kitu cha ndani kwenye familia ni mwanamume, mwanamke. Asubuhi niliamka nikamwambia binti yangu, nilikuwa nimemwambia afanye usafi nje, majani asembue sembue, angalau mvua imepunguza kwa siku 3. Sasa nikatoka nje, nilikuwa naangalia tunaanika nguo, lakini nikakuta binti yangu ameshalima Ameshasafisha pale, lakini ile reki ameigeuza imekaa kwa makali hivi. Yaani makali yale yametazama juu. Na jembe kwa makali limetazama juu. Nikasema sasa mtu akija kwa bahati mbaya anaweza akakanyaga hii reki ikamuumiza. Nikageuza ile reki nikaifanya hivi. Makali yakageukia wapi? Chini. Jembe nikaligeuza, makali yakakalia chini. Lakini nikamwambia, kwa vile nilikuwa na haraka na kuja huku, nikamwambia utoe hivi vyombo mahali hapo. Kwa nini? Mama ana jicho la kuona zaidi. Sidhani kama mwanamume angeweza akaona yale. Ndio maana akatuambia pale kwamba anajua wakati ujao. Mungu ameweka ndani ya mwanamke kama mlezi kujua mambo. Kujua mambo. Yaani hiyo ni Mungu ameweka kabisa ujitambue. Sasa ili ifanye kazi vizuri, lazima mahusiano yako na Mungu yawe mazuri. Ili hicho kipawa, huo uwezo ambao Mungu aliotupa ufanye kazi vizuri, lazima uwe karibu na Mungu. Mahusiano yako yaimarike, ndio unaweza ukaona vitu vidogo hivyo. Nimetoa tu mfano, kuna vitu vidogo vidogo unaweza ukaviona kwa watoto wako, ukaviona kwenye nyumba. Mungu anakupa macho, Mungu anatupa ufahamu. Amen. Amina wa mama. Punga hivi, punga hivi, punga hivi, punga hivi. Punga, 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 punga. Najua mmekaa sana, ndio maana nawafanyisha vitendo msichoke. Haleluya. Sasa naomba mtu mmoja asome kitabu kile cha Ezekiel sura ya 16 mstari wa 44 na wa 45. Ezekiel 16 44 mpaka 45. Wamama tuko vizuri eh? Hatujachoka eh? Hebu mpige hivi mwenzako, usilale bwana. Haba mpige kakofi pa hapo mgongoni. Aha.
Amina. Nitasoma. Tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo, ndivyo alivyo binti yake. Wewe u binti ya mama yako, amchukiaye mume wake na watoto wake, nawe u umbu la maumbu yako.
Rudia tena ule mstari wa kwanza binti yangu.
Tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo, ndivyo alivyo binti yake.
Amen. Mabinti wako anasema kama mama wa mtu alivyo na mabinti wake ndivyo walivyo. Kwa nini akatumia mithali hiyo? Kwa maana penda tusipende, maisha yetu yameunganishwa na kule kwenye familia tulikotoka. Yameunganishwa, penda usipende, yameunganishwa na mama yako, yameunganishwa na baba yako, kwenye ile familia uliotoka, penda usipende. Yaani hata ukisema sasa ni juu yetu. Mimi nasema hivi, mimi ndio wa kwanza kuokoka nyumbani kwetu. Amen. Sasa mimi nabidi nijenge tofauti. Mimi ndio niwe msingi, yani niwe kama zao la kwanza sasa kizazi kingine. Amen. Sitakubali watoto wangu wawe kama bibi yao. Ndio binti alivyo hivyo. Amen. Mnanielewa wapendwa? Ni kweli si kweli? Ni kweli wa mama si kweli? Sasa mimi kama mama yangu alikuwa kuna mambo mengine si mabaya, ni mabaya, mimi sipaswi kuyachukua kwake.
Nina uwezo wa kuyakataa. Nimeingia ndani ya Kristo Yesu, anabadilisha. Yesu anabadilisha jamani. Sasa huwezi kujenga familia bora kama utachukua, kama anawasema jinsi binti wa mtu alivyo na ndio hivyo hivyo, jinsi mama wa mtu alivyo na binti ndivyo alivyo. Usikubali yale mabaya, tunayakataa. Unasema mimi naanza kizazi kipya, naanza msingi mzuri, naanza msingi wa kimungu. Na ninaanzaje? Kwa kujitambua ya kwamba nimeokoka, nimebadilishwa, mimi ni kiumbe kipya, nibadilishe Mungu ili hata watoto wangu wanifananie. Mtu mmoja akatufundisha akasema hivi, ukitaka kuhubiri fungua mdomo, lakini kama ukitaka kupata wafuasi, yani watakaofanana na wewe, wafundishe. Sio wafundishe, wape moyo wako. Umesikia? Si unataka watoto watoto wetu wawe ni kizazi cha kimungu, uzao wa kimungu. Hawezi wakawa uzao wa kimungu kama wewe hujajikita vizuri kwa Mungu ukabadilika mpaka watoto wakasema huyu mama yetu. Hivi watoto wako labda ni wadogo, lakini nikuulize, watoto wako wanakusemaje? Wanasemaje wewe ni mama wa aina gani? Lakini kwenye kile kitabu cha mwanamke hapa, mwanamke aliye mwema anasema watoto wake watasema tumebarikiwa, watambariki mama. Kwa nini? Aliwapa moyo wake, wakajifunza kwake, wakaona ni mama mwema, ni mama hard working, ni mama anafanya kazi, ni mama mwenye tabia ya kiungu, ni mama ambaye hata baba anamwamini, ni mama ambaye hata mchungaji kanisani anamwamini, ni mama ambaye hata majirani wanasema mama fulani, jamani huyo mama. Amen. Haleluya wa mama. Haleluya wa mama. Msitue jirani yako mwambie pokea hiyo. Mpige tena kakofi mwambie pokea hiyo. Amen. Kwa hiyo angalia, hauwezi ukajenga familia iliyo bora yenye maadili. Lazima ujitambue kwanza, ujue kwamba lazima ubadilike wewe. Ule ulokole jamani, haya mambo ya kuwa walokole wasiobadilika, unakaa miaka 20 kanisani haujabadilika. Na mafundisho yote haya mtumishi wa Mungu najua Mbuluma na mke wake wanawafundisha badilika. Yaani tangu umeokoka mme wako anaweza akasema nini? Kama mme wako hajaokoka ama hata ameokoka, anaweza akasema nini? Kuna tofauti gani? Labda ulikuwa mwenye hasira sana, bado una hasira ile ile. Una hasira ile ile. Sasa unafikiri watoto wanasemaje? Na hasira ni mbaya. Maana yake hasira, hata mtu mwanamke anaweza akamjibu mume wake mbele ya watoto. Si ndio hivyo wamama? Wamama, mbona mmenyamaza kimya? Mtu mwenye hasira, mwanamke mwenye hasira atashindwa kumjibu vibaya mume wake mbele ya watoto? Anashindwa. Sasa kama binti anaona unamjibu baba hivyo, umejenga familia iliyo bora yenye maadili. Kijana anaona unasimamishana na baba, umejenga familia yenye maadili. Amen. Tupungiane hivi, fanya hivi. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya, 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 fanya hivi. Haleluya.
Tunajifunza wamama, kuna mahali Mungu anatupeleka. Kuna mahali Mungu anataka tufike. Haleluya! Ndio maana anatuongezea maarifa, ndio maana tunafunguliwa fikra. Kwa hiyo nafasi ya mama ni ya muhimu sana. Kwa hiyo haiwezekani. Ukisoma katika kile kitabu cha Mithali 31 mstari ule huo wa 10, nitasoma kwa tafsiri yangu hii, anasema hivi. Tafsiri yangu anasema hivi. Anasema mstari ule wa 10, anasema huu ni nani anayeweza kumpata mwanamke mwenye tabia nzuri? Kwenye tafsiri hii, mwenye tabia nzuri, anasema noble character, tabia ya kimungu. Ni nani anayeweza? Yani anaanza kwa kuuliza. Mtunzi wa Mithali anaanza kwa kuuliza, ni nani anayeweza kumpata mwanamke mwenye tabia ya kitaua, mwenye tabia ya kimungu? Akasema hivi, yeye huyo mwanamke wa aina hiyo ni wa thamani kuliko madini yote, ni wa thamani mno. Alafu akasema hivi, mume wake anamwamini. Amen. Je, mume wako anakuamini? Kila mtu ajiulize kimya kimya tu, alafu utajibu peke yako kimya kimya hivyo hivyo. Mume wako anakuamini? Kwa wale ambao tumeolewa. Watoto wako wanakuamini kama ni wakubwa? Maanake ndio tunajenga familia yenye maadili na yenye ubora. Haleluya. Mume wako anakuamini. Anaweza akachukua pesa akakwambia niweke mke wangu. Manake nianze kwa ndio vitu kwamba anakuamini, manake mpaka anaweza akakuletea pesa akakwambia akasema ziweke. Kwa maana anajua akija kukwambia nipe zile pesa atazikuta. Kuna mtu mmoja akaniambia, hey, mnasema eti tuweke vitu vyote sawa mama. Basi mimi ni mchungaji na vijana wakati mwingine tunapiga story tu, vijana waliooa. Ananiambia mama simuonyeshi. Nikasema kwa nini usimuonyeshe? Akasema siku moja eti nilimpa hela na nikamwambia niwekee, alafu baadaye nilipomwambia leta hizo pesa akaniambia niambie unakwenda kuzitumiaje. Akasema na mimi mama nilikuwa nakwenda kuwalipa wafanyakazi. Wafanyakazi wananidai, manake ni mtu aliyejiajiri. Ananiambia eti nimuorodheshe matumizi na kwenda kuzitumiaje. Halafu akaniambia eti tukate hapo ngapi za kununua matofali. Nikamwambia mke wangu ni za wafanyakazi jamani. Akasema hakunisikia mama, nilihangaika. Nilihangaika mama. Akasema mpaka nikaenda kutafuta mahali pesa. Hivi hivi alikataa kata kata yule mwanamke. Na nawaambia ukweli. Akaniambia ndio nimuonyeshe tena. Akasema tangu siku hiyo na mimi nikuulize, ndio maana nauliza, je, mume wako anakuamini? Mungu akubariki. Watoto wako wanakuamini. Mchungaji anakuamini. Amina. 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 Tujipigie makofi. Ndio maana akauliza, je, mke mwema mwenye tabia ya kiungu ni nani anayeweza kumpata?
Ingia huko useme ni mimi, kwa maana tunawezeshwa na Yesu. Na mume wako atakuamini na watoto watakuamini. Na kwa hivyo tutajenga familia yenye maadili na iliyo bora. Mtoto atakuja anakuamini, mume anakuja anakuamini, atakueleza hata vitu vya moyoni mwake. Watoto watakuja wanakueleza hata changamoto walizonazo. Hasa watoto wa kiume watakuja wakueleze changamoto walizonazo, kwa maana wanakuamini. Mama kanisani mwenye changamoto atakuja akueleze changamoto zake, kwa maana anakuamini. Haleluya. Mwambie rafiki yako hiyo nafasi ni ya kwangu. Mwambie hiyo nafasi ni ya kwangu. Kingine, mwanamke ni msaada. Kuna mtu mmoja akatufundisha akasema hivi, mwanamke anapokuja kwa mwanamume, zamani kwenye Agano la Kale walikuwa wanaenda na mahari. Amen, mahari kabisa. Ndio maana nimesikia Wahindi anayepeleka mahari ni nani? Ni mwanamke. Kwa hiyo wale wanafuata Agano la Kale. Mmenisikia wamama? Wanawake zamani wanapoenda kwa wanaume, ndio maana hii mithali ikaandikwa hapa, anakuja na ni kama merekebu, maana alikuwa anapeleka mahari kwa mume wake. Na ndio maana nimesikia Wahindi mpaka leo anayepeleka mahari ni mke. Na hapo ndio inapokuja kwamba lazima uwe umefanya kazi, lile somo la uchumi linafanya kazi, utaenda nini na utaenda na nini kwa mume wako. Sasa kuna mahari ya kiroho ambayo Mungu amempa mwanamke aipeleke kwa mwanamume na kwenye familia. Amen. Wanasema kwamba wakati Sulemani amemwoa mtoto wa Farao wa Misri, Farao alimpa mji mzima yule binti yake, akaenda nao kwa Sulemani. Sasa sisi kiroho kuna mahari Mungu amempa mwanamke aende nayo kwenye ndoa na kwenye familia ili aweze kujenga familia iliyo bora na yenye maadili. Na mahari ya kwanza ni msaada. Mwanamke anapokwenda kwenye ndoa na kwenye familia, Mungu anampa nguvu ya kutoa msaada. Mmenisikia wamama? Wewe ni msaada. Yaani mwanamume hawezi, familia haiwezi ikawepo. Na ndio maana ni rahisi mama akifiwa kuweza kuendelea kukaa na familia kuliko baba akifiwa aendelee kukaa na watoto peke yake. Kwa maana mwanamke Mungu anampa ni msaada. Mungu unapoingia kwenye familia, unapoingia kwenye ndoa na kwenye familia yako, wewe Mungu kupitia wewe utatoa msaada wa kimungu kwa mume wako, unatoa msaada wa kimungu kwa watoto wako. Amen. Amina. Amina. Ina maana unasaidia pasipo masharti. Unamsaidia mume wako pasipo masharti. Ni kweli Pastor na naibu mkurugenzi wangu, ni kweli kuna wanaume wakorofi, lakini ni kweli kwenye tafiti yangu na kwenye uzoefu wangu wa uchungaji kuna wanawake wakorofi. Lakini ukimwona kanisani, malaika. Yaani ukija kusikia vitu anavyosema hivi, unaweza kumwambia mume wako na kuchukia?
Nani ameolewa hapa? Unaweza kumwambia mume wako hivi hivi kabisa, unamfesi, ninakuchukia, ninakuchukia. Alafu unakuja kulala naye kitandani. Unafikiri hilo neno litatoka ndani ya moyo wake? Lakini kuna wamama, mimi nina uhakika kuna wamama. Sasa hao wamama ndio watajenga familia iliyo bora. Amen. Amen. Jamani, wale ni viongozi, waheshimuni. Yeye ni kuhani. Amepewa nafasi ya ukuhani. Amepewa nafasi, haleluya, ya ufalme. Amepewa nafasi ya ulawi kwenye familia. Mwanamume mheshimu. Ndio utakapoweza mkaungana kwa pamoja mkajenga familia iliyo nzuri. Amen. Wamama naona wengine wameshanichukia. Mbona mpigi vigelegele? Pastor, leo kuna watu watatubu hapa. Hapa hapa tutatubishana kweli kabisa kabisa kabisa, tutatubishana. Amen. Mwanamke ni mtu wa msaada. Wewe unakwenda na msaada, msaidie. Mbona ni vitu vidogo vidogo tu jamani? Msaidie. Fanya sehemu yako. Mwingine akaniambia, mke wangu ameniambia hivi, na watu wameokoka. Unafahamu angekuwa hawajaokoka pastor, mimi nisingesema kitu. Wote wameokoka. Anamwambia kama ukitaka oa mke mwingine. Yaani live live hivi hivi. Wao mama hawa. Yaani afadhali hata mume wako angekuwa hajaokoka basi. Lakini hata kama hajaokoka ukimwambia hivyo, si ndio vibaya? Jamani, tunasema kujenga nini wa mama? Hebu tuseme tunazungumza nini? 1 2 3. Amen. Sasa wewe kwanza uwe mwadilifu. Mtu mwadilifu, mwanamke mwadilifu atanisema ninakuchukia. Anasema oa basi, oa mwingine. Sasa kama si utoke sasa, anamwambia oa, hatoki. Yuko pale pale. Unang'ang'ania nini? Haleluya. Haleluya. Mimi nazungumza na maisha ya watu, nazungumza vitu real, vitu vya kweli wa mama. Tujitengeneze sisi kwanza, tujitambue sisi kwanza. Amina. Wewe kama ulishamjibu mume wako vibaya vibaya, tubu tubu kimya kimya tu. Naona sitarudi tena huku. Wao mama watasema umetuletea. Mwanamke ni msaada. Nilikuwa naangalia katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 4 na mstari ule wa 24 mpaka wa 26. Hebu soma pale. Msomaji wangu soma pale. Kutoka 24 mpaka 26. Muda wangu karibu unaisha, bado dakika chache.
Ilikuwa walipokuwa njiani mahali pa kulala, Bwana akakutana naye akataka kumua. Ndipo Sipora akashika jiwe gumu na
Zipora alikuwa nani jamani? Alikuwa mke wa nani? Alikuwa mke wa Musa.
Anza tena binti yangu ili wajue.
Mstari wa 24. Ilikuwa walipokuwa njiani mahali pa kulala, Bwana akakutana naye akataka kumua. Ndipo Sipora akashika jiwe gumu na kulikata govi ya zunga la mwanawe na kuibwaga miguuni pake, akasema, hakika we u bwana harusi wa damu kwangu mimi. Basi akamwacha. Ndipo huyo mkewe akanena, u bwana harusi wa damu wewe, kwa ajili ya kutahiri. Bwana akamwambia Haruni, nenda.
Amen. Hapo ni pale Musa alipokuwa anatoka kwa mkwewe Yethro, wakati Mungu amemwambia rudi Misri ukawakomboe watu. Kwa hiyo akatoka na mke wake Zipora, na alikuwa na mtoto. Na ilikuwa ni kawaida ya kwamba watoto wote, si mnajua ile agano Mungu aliweka na Ibrahimu, watoto wote wa kiume wafanye nini? Watahiriwe. Sasa kwa vile Musa alikaa kule miaka 40 kwa Yethro, na Yethro alikuwa si Myahudi, alikuwa ni Midiani, akasahau kumtahiri mtoto. Na mke wake alikuwa nafikiri hajafahamu sana umuhimu wa hilo jambo. Tunazungumza kwamba mwanamke ni msaada, analeta msaada, analeta mahari ya msaada. Kwa hiyo Musa Mungu amempa mission. Musa Mungu amempa maono, lakini Mungu ni wa ajabu. Alikuwa anataka yale maono Musa ayafanye vizuri, lakini Musa akajisahau kutimiza sharti moja ya kwamba asingeweza kufanya ile kazi pasipo kutimiza agano la tohara. Kwa hiyo walipofika njiani, Musa akaugua mahututi, karibu na kufa kama Biblia ilivyosema. Na mke wake Zipora ghafla akajitambua, akajua huu ugonjwa ni kwa sababu mtoto hajatahiriwa. Haraka haraka akapata ujasiri, akachukua jiwe lilokuwa namna ya kisu, akamtahiri mtoto, akachukua lile govi akamtupia Musa. Musa akapona. Amen. Haleluya. Unaona msaada mama aliyoutoa. Akaponya mtoto, akaponya mme wake, na yale maono yakatimia. Unaona ulivyo wa muhimu mama. Unaona jinsi mwanamke alivyo wa muhimu kwenye familia na kwenye kutimiza kusudi la Mungu. Amen. Haleluya. Haleluya. Fanyika msaada. Msaidie mme wako. Kaa na watoto vizuri, ili yale maono Mungu aliyompa mme wako aweze kuyatimiza, kwa maana wewe utatoa msaada. Musa wakati ule alikuwa hawezi, alikuwa mgonjwa, lakini mwanamke mwenye kujitambua, Zipora, akaponya mtoto, akamponya na mme wake, na mission Mungu aliyompa ikaendelea mme wake. Haleluya. Wamama, nina mambo mengi sana ya kuambia. Mwanamke, msaada mwingine anaoweza kutoa ni anashirikisha. Hebu tusome ile 31 kutoka nani, Mithali, niishie hapo. 31:25.
Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao.
Nguvu, anamtia ujasiri mme wake na watoto. Haleluya. Anamtia ujasiri mme wake kwa yale maono alionayo. Anawatia watoto ujasiri kwenye masomo. Anamwambia utaweza tu mwanangu, hapa utaweza. Mtoto akija nyumbani amevunjika moyo, anasema masomo ni magumu, unamtia moyo, unamwambia utaweza.
Kwa maana ana nguvu, anawewezesha, ni mwezeshaji. Unamwezesha, unawawezesha watoto wako ndoto zao kutumia. Unamwezesha mme wako ndoto zake kutimia, unamtia nguvu. Unafahamu wanaume hawana uvumilivu kama sisi. Mwingine anasema na bado. Mwingine akaniambia hivi hivi, mume wake alikuwa anapita mahali pagumu, alipomwambia akamwambia na bado. Kweli anamwambia na bado, eti wa mama jamani, kweli. Sasa unamwambia mume wako na bado. Yaani anakushirikisha mambo magumu anayopitia kwenye biashara. Anakushirikisha mambo magumu anayopitia labda kwenye huduma ama kwenye ofisi yake, unamwambia na bado. Kuna mtu amekuja kunishtakia kabisa. Sasa si unamvunja moyo. Sisi sema mimi ni mwezeshaji. Sema mimi ni mwezeshaji. Sema mimi natoa msaada wa uwezeshaji. Kwa hiyo watoto wako wawezeshe. Hata kama hafanyi vizuri, kaa naye, mtie moyo. Mimi kuna binti yangu mmoja alienda shule, masomo yakamshinda ya sayansi. Akasema mama, siwezi tena. Nikamwambia basi mwanangu, rudi, tutaomba ubadilishe mchepuo. Nikamtia moyo, alikuwa analia sana. Akanipa siri, akaniambia mama, shuleni kule nilikuwa nakaa hata saa nyingine natamani nijitupe, nijiangushe mahali, kwa maana nilikuwa naona kwa nini siwezi. Nikamwambia wewe unaweza. Nikamtia moyo, akafanya mtihani wa form 6 akapata division 1. Lakini mimi sikubaki naye na kumwambia kwamba wewe tu wewe huwezi, akili zako zikoje? Nilimwezesha, nikamtia moyo. Amen. Sisi ni wawezeshaji wa mama. Nina mambo mengi, lakini kwa kufika hapo umejua kwamba tujenge familia iliyo bora na yenye maadili. Yataanza kwetu. Mama ndio mjenzi, baba ni kiongozi. Baba hajui vitu vidogo vidogo. Tuwatie waume zetu moyo. Sisi ni msaada, sisi ni wawezeshaji, wewe ni mlezi. Fanyika baraka kwa watoto wako. Watoto wako wajifunze kwako, mme wako akuamini. Na Mungu awabariki sana. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Mimi unafanya kazi pamoja na mimi kwa ajili ya kujenga familia iliyo bora na yenye maadili, na hata hivyo kanisa lililo bora na jamii iliyo bora. Ninakusihi ukaniwezeshe. Neno lako ambalo nimelisikia likapate nafasi ndani ya moyo wangu, likabadilishe fikra zangu, likabadilishe ufahamu wangu. Mume wangu akaniamini, mchungaji akaniamini, kanisa likaniamini, jamii ikaniamini, na watoto wangu wakaniamini. Katika jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, ninakubariki na kukutukuza. Umenipa nafasi ukasimame kwenye zamu zetu na ukatende kazi pamoja na sisi. Mahali pale ambapo tulishindwa kwa sababu ya kutokujua, turehemu.
Na tusaidie, tupe tena nafasi nyingine kwa utukufu wa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana. Mbarikiwe, mbarikiwe.